Kulingana na mazingira. Utaona kuna kitabu tutasoma huko. Lazima uweze kujisimamia. Hatutaki kukariri jambo fulani, kuliona kwamba hili sasa nyekundu ni nyekundu. Kama kuna nyekundu manake, kama kuna nyekundu na nyeupe manake njano na kijani pia vipo. Si ndio watumishi wa Mungu? Si ndio watumishi?
Amen.
Kwa hiyo hatutakii kuishi katika mazingira ya kukariri. Tukiishi katika mazingira ya kukariri, shetani akibadilisha kete, akibadilishia kete, basi wewe unapoteza mwelekeo, unachanganyikiwa. Sasa hatutakiwi kuchanganyikiwa, lazima tujue kwamba kwa sasa tunapitia katika mazingira yapi na katika kipindi kipi tunapitia katika mazingira gani. Eneo lingine ni uwezo wa kufanya maamuzi. Uwezo wa kufanya maamuzi. Watumishi wa Mungu lazima tuwe na uwezo wa kufanya maamuzi kwa wakati sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishindwa kujisimamia kwenye eneo la uwezo wa kufanya maamuzi, lazima unaweza ukapata shida katika maisha yako ya kiroho, hata katika maisha haya yako ya kawaida unaweza ukapata shida kwenye eneo la kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, na uwezo wa kufikia malengo uliyojiwekea. Nazungumza malengo, unaweza kuwa umejiwekea malengo ya kiroho. Mwaka huu nataka niwe na maombi ya kufunga mara 10 kwa mwaka, lakini ukaishia kufunga maombi ya masaa 12 tu kwa mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeshindwa kujisimamia kwenye malengo uliyojiwekea ili uweze kukua na kuongezeka kiroho. Lakini jambo jingine ni kujiendeleza kiujuzi. Lazima tuwe tayari kujifunza siku hadi siku, tusiridhike na kile tunachokifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nitaka niweke sawa hayo mambo machache, lakini tumesoma katika kile kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tazungumza mambo machache hapo kisha nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika hiyo sura tuliyoisoma, katika sura tuliyoisoma, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna uhusiano kati ya dhambi aliyofanya mtu na mtu mwingine. Kila mtu atahukumiwa sawa na dhambi au makosa aliyoyafanya. Kwenye kipengele cha kujisimamia lazima uelewe hicho kitu. Bwana Yesu sasa, yaani usije ukafanya makosa huko ukawa unatafuta mtu wa kwenda naye kwamba hiki nimekifanya hiki lazima niondoke na fulani. Bwana Yesu sasa. Sasa huyu Ezekieli, kitabu hiki ukisoma hiki kinaonekana kinapingana sana na vitabu vya Musa, lakini ni kitabu cha Mungu. Baadaye kimethibitika kwamba kina mambo mengi ya Mungu, kwa sababu kwenye vitabu vya Musa kule ukisoma Mwanzo nini pale vinaeleza jino kwa jino kwamba mtu akikosea kwenye kundi, kundi hilo linaweza likaadhibiwa lote. Lakini Ezekieli anasema hiyo methali ya kwamba baba wamekula sijui zabibu mbichi, watoto wakatiwa ganzi meno, hiyo methali hatuna sababu ya kuendelea kuitumia. Nitaeleza mbeleni huko kwa nini hatuna sababu ya kuendelea kuitumia. Ndio maana nimesema kwamba kujisimamia, unatakiwa utazame maisha yako mwenyewe, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuita. Amekuita wewe peke yako, hajakuita na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kujisimamia. Tukiangalia pamoja na kusoma kitabu cha Ezekiel, lakini tunaona kabisa kwamba huko nyuma tulikuwa tunaangalia msimamo, yaani ulikuwa unaangalia msimamo wa kundi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwamba kundi hili kuna mtu ana vizimba. Bwana asifiwe sana. Imo kwenye Biblia, usije ukafikiri kwamba natunga. Na vinyago isoma, na mtu alificha vinyago sehemu, wakamwambia mpaka vitafutwe vipatikane aliyevificha. Kwa hiyo mambo hayawezi kwenda kwenye kundi hili kwa sababu kuna mtu ameshikilia vitu fulani fulani ambavyo havifai. Ndivyo ilivyokuwa huko nyuma. Lakini Kifo cha Yesu msalabani kilivunja ukuta wa masharti ya kurithishana makosa. Kila amwendeaye Mungu atapata rehema, bali waovu watahukumiwa. Hebu tusome kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Yohana 3:16 mpaka 18.
3:16 hadi 18, kitabu cha Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja aliondoa masharti yote. Tunasema kwamba Yesu alikuja kukamilisha agano la kale. Hakuja kutangua. Kwenye agano la kale kwamba kama kundi fulani mtu amekosea, lile kundi lote kwa ujumla wake lote, kama ni mauti, ni tauni, ni magonjwa, yataendelea kulitafuna hilo kundi kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini Yesu alipokuja alivunja ukuta, aliondoa masharti, na Mungu anaagiza sasa, anaagiza kila mtu kujisimamia katika maisha yake ya wokovu. Hakuna discussion hapo, hakuna mjadala. Yesu alipokuja alivunja ukuta, akapasua pazia la hekalu lilipasuka, akaondoa masharti. Anaagiza sasa kila mmoja ajisimamie mwenyewe katika maisha yake ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unielewe vizuri. Naposema kujisimamia mwenyewe katika maisha ya wokovu, usije ukasema sasa hapa mchungaji wa kazi gani na wazee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji namba moja wa roho yako ni wewe mwenyewe. Na tukiwa na ile compound na muunganiko mzuri, kila mmoja akatambua kwamba ni nani aliyemuita katika maisha yake ya wokovu, akajisimamia ipasavyo, akatenda ipasavyo, akaenenda ipasavyo sawa na maelekezo ambayo Yesu anataka tuenende, kanisa hili litakuwa ni kanisa lenye nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kanisa lenye nguvu ambalo halijapata kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini shida ipo kwamba baadhi ya watu wanashindwa kujisimamia. Hiyo ndio changamoto kubwa watumishi wa Mungu tulio nayo.